Kwa taarifa ambapo ikiwa ni siku moja tu baada ya kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, Rais Uhuru Kenyatta hii leo aliongoza kikao cha baraza hilo la mawaziri pamoja na maafisa wakuu serikalini katika ikulu ya Nairobi. Na licha ya kuwa naibu rais ndiye nambari 2 na ni wanachama wa baraza hilo la mawaziri, hakuhudhuria kikao cha leo. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi, ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo maalum la kushughulikia miradi ya serikali, ndiye aliketi kando kando ya kiongozi wa taifa wakati wa mkutano huo.
Kikao cha Alhamisi hii kilifanyika katika hema iliyowekwa kwenye bustani ya Ikulu, tofauti na vingine ambavyo hufanyiwa ukumbini katika ikulu ya rais. Huenda sababu ni idadi kubwa walioalikwa ili kuhakikisha masharti ya kuzuia kueneza virusi vya korona yanazingatiwa. Miongoni mwa waliofika hapa ni wale waliojiunga na baraza hili Jumatano baada ya rais kufanya mabadiliko serikalini. Wizara ya Elimu ndiyo iliyofanyiwa mabadiliko makubwa pale katibu aliyehudumu kwa muda mrefu Belio Kipsang alihamishwa na nafasi yake kukabidhiwa Daktari Juan Odhiambo, ambaye alikuwa mstari wa mbele katika shughuli za kubuni mtaala mpya wa elimu wa CBC. Miongoni mwa maafisa ambao nafasi zao zilipokezwa wengine ni aliyekuwa katibu msimamizi katika Wizara ya Jinsia, Vijana na Utumishi wa Umma, Rachel Shebesh. Lakini anasema angali serikalini licha ya dhana kwamba alipigwa kalamu.
You've given me so much publicity. Everybody's asking, is calling me Mrs. Fate Unknown. Let me tell you, my fate is in the hands of Uhuru Kenyatta. If Uhuru Kenyatta decided today that I have done enough as a chief administrative secretary, I wouldn't even blink an eye. I would know that definitely I have another job to do, still around completing the work for one Uhuru Kenyatta. And one of those is BBI.
Kikao cha leo kiliangazia kalenda na mipango ya miradi ya maendeleo, hususan ajenda nne kubwa pamoja na kutekelezaji wa Ruwaza 2030, wakati Rais Kenyatta akijikakamua kuacha urithi wa utawala wake. Rais aliwapa maoni yake kuhusu jinsi miradi hii inafaa kushughulikiwa, hasa miundo msingi kama ujenzi wa barabara ya Nairobi Expressway, reli, bandari na mageuzi ya sekta ya kilimo. Miradi hiyo inafaa kutimizwa hasa mwaka huu kabla ya majukwaa ya siasa kufunguliwa mwakani. Aidha, rais amewataka kuhakikisha kwamba fedha za umma haziporwi au kubadhiriwa, sifa ambayo imekera mema aliyofanya wakati wa muhula wa utawala wake. Hapana shaka hatua ya naibu rais kutoshirikishwa kwenye meza ya mazungumzo hayo itaacha wengi na maswali, ikizingatiwa kuwa rais amemkashifu awali kwa madai kwamba anajipendekeza kwa maendeleo ilhali anaikejeli serikali yake.
Unajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee.
Na japo kiongozi wa taifa amewataka kufanya kazi pamoja na kuwa na uwiano katika baraza lake, alisisitiza huduma kwa wananchi ndicho kipaumbele. Leila Mohamed, NTV.